Karibuni sana kwenye mkutano huu na waandishi wa habari, mkutano ambao malengo yake makubwa ni kuzungumzia maandalizi ya tamasha kubwa barani Afrika, maandalizi ya tamasha bora barani Afrika, maandalizi ya tamasha kongwe zaidi la mpira wa miguu barani Afrika na maandalizi ya tamasha bora zaidi nchini Tanzania, tamasha la Simba Day. Mbele yenu ni wajumbe kutoka taasisi mbalimbali. Tukianza na upande wangu wa kushoto mwisho kabisa ni ndugu Buberwa kutoka benki ya CRDB ambao ni washirika wetu katika wiki hii ya Simba hadi kufika katika kilele cha siku ya Simba kwa maana Simba Day. Lakini tupo na Dr. Chegeni ambaye ni mjumbe wa bodi ya wadhamini kutoka Simba Sports Club, naye yuko hapa kwa ajili ya kushuhudia tukio hili kubwa hapa nchini Tanzania. Na karibu yangu hapa ni afisa mtendaji mkuu wa Simba Sports Club ndugu Imani Kajula, na yeye ndiye ambaye atatufungulia kwa kutuelezea maono mazima kuelekea katika tamasha la Simba Day pamoja na wiki ya Simba, na baadaye tutakuja kuelezea sasa kinaga ubaga nini tunakwenda kufanya katika wiki yetu ya Simba hadi kufika siku ya kilele cha tamasha la Simba kwa maana ya Simba Day. Yes, kuelekea katika kilele cha siku ya Simba, tungependa rasmi hii leo kuitangaza timu ambayo tunakwenda kucheza nayo katika siku hiyo. Tunacheza na bingwa kutoka taifa la Zambia kwa maana ya Power Dynamos. Tumezingatia vitu vingi vya msingi, tumezingatia mahitaji mengi ya kiufundi, lakini tumehitaji kupata ladha ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Power Dynamos ndiye ambaye atawakilisha Zambia kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo huyu ndiye ambaye tutacheza naye siku ya tarehe 6 kwenye kilele cha tamasha la Simba kwa maana ya Simba Day. Kuhusiana na burudani, wasanii, tutakuwa na wasanii wa ndani pamoja na wasanii wa kimataifa, na kadri siku zinavyozidi kwenda tutakuwa tunaachia msanii mmoja mmoja ambaye tunakwenda kushirikiana naye katika siku ya tamasha letu. Lakini kwa wasanii wa ndani, pasina shaka watoto wa nyumbani wote hawatakosa siku hiyo. Hapa namzungumzia Captain Tundaman, atakuwepo kwa ajili ya kuwaburudisha wanasimba wenzie. Tunamzungumzia Meja Kunta, mtoto wa nyumbani, atakuwepo kwa ajili ya kuwafurahisha wanasimba wenzie, lakini vile vile atakuwepo Whozu kwa ajili ya kuwafurahisha wanasimba wenzie, na wengine tutaendelea kuachia siku moja baada ya mwingine, ikiwemo msanii mkuu wa siku ya tukio letu.